Majamaa, mimi nakwambia ni blunder. Jana huko Homa Bay ilichacha si nini? Wewe unasikia ni aje? Kuna jamaa nikao lipo ma punch punch na majongo wafanye nini uende kuoppose rally kina nini Linda Mwananchi. Kidogo kidogo baki ni aje? Siku na mafidi pia walikuwa deployed. Mimi nakwambia wale wajasta wale magoons hawakutambua. Hadi mafidi jua alikuwa na round. Wewe unasikia ni aje? Kwanza kuna ufi tunamkichapa mjamaa. Huyu kwanza alipigwa tu mawe fulani juu ya kichwa juu akabaki kwa nini kuna dundo. Mimi nakwambia ni blunder. Libaki ni aje? Ambiwa Uncle Odinga ya timu Linda Mwananchi atembee nao kwanza. Ikifika jioni ndio ampeleke usi. Mimi nakwambia ni blunder. Au mbendi chacha, au mbendi chacha.
Bwana, yesterday goons in Homa Bay decided to make sure that the world saw how bad the governance can lead to exclusion by them blocking the good tarmac roads, then forcing the Linda Mwananchi team to use panya routes, because this is a volcano whose time has arrived and so it must erupt. Eh? You can only delay its arrival but not stop it. If only they allowed them to use the good roads, we would have not called their town Yemen or Afghanistan. But now see what bad governance does to the society. Eh? Now people, especially women who have dated Luo men from Homa Bay, know why they were shown dust. Uwinja maber.
Unajua hii rally ya Linda Mwananchi ya Homa Bay, unaweza fikiria that President William Samoei Ruto ameiba kura 2027. Sasa raia imekasirika, imeenda kwa barabara. Kumbe Omolo na Opiyo wamepatiwa rungu waende kwa barabara uwane, wakapatiwa tiles asheni kwa barabara muwane, wakati ambapo Kiplagat, Lagat, Cheruiyot au wamepatiwa barua waende Lanet watreni kuwa wanajeshi. Nikiwaambia kuna jamii hapa Kenya zinafaa ziangaliwe vizuri. Nyinyi mumeenda kwa barabara kuuana kwa sababu ya uongozi ambao hadi hata barabara ni mbaya kwenye mnakaa, lakini bado mnasema wani broad based, wani serikali. Kwani we hautumia
Na nyi watu mmeona huko Yemen and Afghanistan and beyond huko surrounding countries, watu hawaweki permanent structures kwa sababu G-Wagon inapita barabara gani kwenda kwa hiyo nyumba yako? Your Mercedes bought by your own Kenyatta shillings inataka kupita wapi? All things withstanding, Luo leaders, the same tuko na nyinyi, tunaona.
Nataka kuambia Gladys Wanga, unaona mambo ulifanya jana huko Homa Bay, ukapiga kiongozi wetu Edwin Watenya Sifuna mawe na kublock barabara, eh? Uligonganisha watoto wa watu sana, lakini wacha nikwambie, umejifungia kamba. Pia utakuwa tu zero grazing hivi tu. Unaona vile nimefunga hii ng'ombe, utakuwa unakula kulingana na urefu wa kamba yako, unaona, eh? Utakuwa tu zero grazing huko kwako. Unadhani hautaitembea hii nchi? Wale tumejioneanga tu vitu umetufanyianga mtoto wetu ukimpiga mawe.
Vitu zimefanyika pale Homa Bay ni mbaya, lakini mimi niko tu na swali moja. Vijana wa Homa Bay, mlikuwa mnapigania hii serikali on what cost? Ni nini wamewafanyia? Sasa mnapigana tu bure, serikali ambayo hata yenyewe haijawafanyia kitu, mnaenda kuipigania ati ndio mjulikane nyinyi ni watu wa tutam. Shame on all those politicians who are involved in goonism. Shame on you all. Hata hamna adabu mkifanya wananchi wapiganie serikali haijawafanyia kitu. Me, I thought Homa Bay kunakaa Kikuyu. Shame on you.
A woman that we are counting in Homa Bay is Amilo Gesa Gesa. Amilo Gesa Gesa for governor.
The bad girl.
I, Jacom 002, I am endorsing Amilo Gesa Gesa as the governor of Homa Bay County.
Bad girl. Hiyo boombox iko simwashe hiyo boombox bwana. Weka hapa hapa, weka boombox hapa tuwashe sasa. Kata piny kanyo.
Wachana na huyu malaya. The prostitute who was married in Ginene, in Kisumu County now comes to Homa Bay County.
Hebu finye yawe yawe. Die. Yawe. Bwana MC Mar MC Mar sidikia hiyo boombox.
Anataka kujipanga.
Eh, very good, very good.
Kardhi dwe. Tobiro pango.
Eh, di Bluetooth.
Amilo Gesa Gesa, you are a woman of integrity. Right now, I'm in mahali inaitwa Mbita. People are expressing you.
Ese yawe.
Leave alone this woman mwenye amenyima bwana yake Sablenya leo ati akuja apigane na sisi.
Eh?
I love you, Amilo Gesa Gesa. Mwah! Kuja ukuwe governor wa Homa Bay, utoe watoto wa Homa Bay katika shimo ya ukatili, shimo ya ujinga, shimo ya uprimitivity ya Wanga.
Koro kila kata piny kanyo.
Joey.
It is very shameful that when we are trying to participate our political rights and political participation, we are intolerant, especially the Luo community. Because this is the first time Linda Mwananchi is attacked in a very big magnitude. We had over 100 cars spoiled. That is property, damaging property, damaging people property. We were attacked. We didn't steal anything. We had not done anything wrong. We simply went to have a conversation with the people of Homa Bay. I want to ask the Luo community, what is wrong with you? What is wrong with you? How could you have done that? How could you have done that to innocent Kenyans? The leadership of Homa Bay, shame on you.
Shame on you.
My tears roll because I'm a mother. People have been killed. People have been hurt. Why? Because they want to listen to Linda Mwananchi. Why? Why would you do that? I cry for my country. I cry for my country. This is terrible. And shame on you, the leadership of Homa Bay.
Saa hizi Sifuna amekula Ruto bila kondo. Ni mimba, ni mimba, ni mimba, ni mimba.
Pale nyinyi ni nani? Wacha nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda, hakuna mwingine awezaye tena.
Asante DJ Nyandiwa oye! Jothurwa untie! Unena maber, unena maber, munaniona vizuri hapa, munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Nyandiwa, nyinyi ni kina nani? Tuliamka asubuhi tukakuta wamefunga barabara, lakini nyinyi watu wa Nyandiwa nataka mjipigie makofi kwa sababu mliingia nyinyi wenyewe mukatoa hiyo takataka walikuwa wameweka kwa barabara.
Saa hii mimi mwenyewe nimejaribu kutetea Kalonzo, nimemtetea siku mingi apewe ticket, lakini naona Kalonzo tu pia amefika mahali amekwama, mzee hajitumi. Juu saa hii Sifuna amekuja juzi, Sifuna ameshikanisha Western Kenya, ameingia Luo Nyanza na Sifuna from the Western Bloc, Luo Nyanza, Western, Kisii na Kalenjin. Najua Sifuna atashinda William Ruto mapema, hiyo atapata kura mingi kutoka hiyo pande. Then sisi watu wa Eastern Bloc, Mount Kenya, Ukambani, Nairobi, Masai na Coast, sisi tulishasema one term mapema. So saa hii ule mtu tukitaka kupiga William Ruto 90% ya kura, tuwekelee Sifuna kichwa. Tuwekelee Sifuna kichwa, 90% ya kura inaenda. William Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Sifuna akipata kura 650 out of 700 kwa polling station, William Ruto ako na 22 votes. Itakuwa mbaya. So dawa tuko nayo. Na Sifuna uendelee hivyo hivyo. Shikanisha pande ile. Usikuje hii pande ya Meru na nini sana. Hata ukuje unakuja siku moja, siku 6 kwa wiki. Uko hiyo pande ingine. Kanyaga Kasongo kwa kabisa. Hiyo ndio itakupatia bargaining power. Juu politics ni regional.
But who exactly is a goon?
Ndio goon kuna mpaka masoso. Mademu. Kwanza demu goon ndio mbaya sana. Demu goon mko kwa mkutano na mheshimiwa, wanakuja watatu, amesha kunyonga. Macho yako imetoka nje memorori. Watatu wanapiga tero kwa mfuko. Demu goon ndio goon mbaya. Na hii shingo amenyonga bwana, mpaka mwanaume unaona hii shingo nono. Demu goon akikucheka, mkono ni kama spana.
Tunakuingilia upande wa Waterpol, Afghanistan.
Ala, ni stari moja tena maridadi zaidi hapa basi bila shaka pale, na bila kupoteza wakati tunakuingilia hapa basi. Hapa ni upande wa bila shaka pale wa Afghanistan, na ni wakati vita zimechacha zaidi.
Ruto. Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya.
That is the problem. Sio ni sawa?
Utakuwa na hasara next year.
Hasara ni yako.
Mimi sitaki nikirudi hapa mwanze kunidai.
Acha kulalamika.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje?
One term.